Nikaona kuna vitu fulani hivi ambavyo kuna watu ama watu waga tunashindwa kuvielewa, kwa sababu kwenye upande wa production kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanafanyika na watu huku nyuma behind tunashindwa kuelewa, ama huenda pia producers wenyewe wanashindwa kujua hiki ni kitu gani, ama mimi ni position yangu ni position gani. Unajua kuna utofauti kati ya producer na beat maker. Ili mtu awe producer bwana, lazima kuna vitu vigezo ambavyo anatakiwa awe amevifuata. Sasa sisi siku hizi producers wengi wanajiita bwana, mimi ni professional producer, mimi na nini na nini na nini, lakini kuna vitu ambavyo vigezo ambavyo yeye anakuwa hajavitimiza kuwa producer. Sasa mimi nikaona okay, sio kesi, sio swala, kwa sababu tuko na mkongwe kwenye masuala ya production, Master J. Yes, Master J, mtuelezee kwanza utofauti kati ya producer na beat maker. Beat maker ni nani ambaye anatengeneza beat mpaka inakuwa hivyo, na producer ni nani? Yaani utofauti uko wapi kati ya hawa watu wawili, beat maker lakini pia producer? What's the difference? Kuproduce.
Unajua inabidi tuanze nyuma kwa sababu Watanzania wengi hamjawaelimisha, ndio maana wanakosea. Kuproduce sio kugonga biti.
Okay, kuproduce ni kufanyaje?
Kuproduce ni kusimamia project.
Okay.
Mfano mzuri wa mtu ambaye alikuwa ni producer ni marehemu Ruge Mutahaba. Natumiaga mtu ambaye watu wengi wanaelewa. Nyimbo zote ulizokuwa unazisikia zile, sijui kutoka kwa Lina, sijui kwa Rachel, kwa nani, they were all produced. Wimbo umekuwa produced na marehemu Ruge Mutahaba, biti imegongwa na Master J.
Okay. Okay.
Kuna tofauti, yaani kuna vitu kazi ambazo mimi nilikuwa nafanya za kwangu za MJ Records, nilikuwa na produce mimi mwenyewe, nagonga biti mimi mwenyewe, umeelewa? Ruge alikuwa agongi biti, kwa hiyo alikuwa anaweza, alikuwa anapeleka nyimbo kwa Duke, kwa Master J, kwa Mika na kadhalika, wagonge biti, lakini yeye alikuwa anajua kabisa huyu Lina nataka mtu Barnaba aandike huu wimbo.
Beats.
Huu wimbo kwa jinsi ulivyo nitaupeleka kwa Mika kwa sababu Mika touch hapa ndo anaipiga vizuri, nitamwelekeza nataka sound aina gani.
Okay.
Hiyo ndo kuwa producer, umeelewa?
Yeah.
Siku hizi tuna beat, wengi ni beat makers, wasanii ndo maproducer.
Okay.
Beatmaker anatengeneza beat zake kwenye laptop. Msanii akija, "Blaza, nataka piano lingine," anafungua laptop, anaanza kumpigia biti ambazo anazo.
Okay. No.
Yule ndo anaweza.